Basi baadaye shemeji, ila kama nilivyokuambia.
Ah, sawa.
Yaani kama nilivyokuambia.
Na mimi kama nilivyokuambia.
Sawa.
Na kusisitiza kama nilivyokuambia.
Sawa.
Katika michongo mingine mimi ukinifelisha na kuangalia roho mbaya kama nilivyokuambia shemeji. Oho. Haya. Yule jamaa enda kujifaidi.
Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo.
Funzo.
Kwa kweli ninja. Sasa umewezaje kumwagaaga huyo jamaa wako? Umemwagaje yani?
Yaani nilitumia tekniki kubwa sana ili kumuongopea mume wangu kwamba nimepata kazi na rudi kesho asubuhi. Kwa sababu kuna rafiki wa mume wangu tena ni wa karibu sana. Alishawahi kuniambia kuna bosi anataka mfanyakazi wa kwenda usiku kurudi asubuhi. Na mimi nikatumia nafasi hiyo hiyo kumuongopea mume wangu kwamba nahitajika niende leo kazini, nitarudi kesho asubuhi. Nikamtafuta rafiki yake, nikampanga naenda wapi, ila nikamwahidi nikifika kwako tutamtumia shilingi 50,000. Maana mtu yule yani anapenda sana pesa. Yaani hapa tukishamtumia 50,000 jambo letu litaenda sawa.
Kwa shilingi 50,000 tuzidi mdomo, si ndio? Hilo limeisha. Hebu nipe namba yake sasa. Jina linatokea nani?
Chumvi Nyingi.
Limeisha hilo. Ah, nakukubali sana. Utaniua. Leo mpaka asubuhi yani. Sasa tunalala hapa. Wewe.
Halo chumvi nyingi.
Halo.
Ah, vipi ndugu yangu?
Ah, mimi niko fresh, sijui wewe.
Ah, safi bwana, kwema? Sawa sawa. Sasa shemeji yako hapa ameniambia kwamba yule mtu uliokuwa unamtaka wa kazi umemkosa, kwa hiyo umemuunganishia yeye.
Kweli kabisa, kweli. Kwa sababu ujue nilipokwenda kule nimemkosa, baada ya kumkosa sasa nikaona hapa cha kukifanya hapa kwani nitafute mtu mwingine wa haraka haraka. Sasa nikaonana na shemeji, nikaweza kumwambia basi kama unaweza kwenda basi wewe ufanye mpango wahi kwenda. Kwa hiyo ndio iko hivyo bwana.
Aha. Basi sawa, halina tatizo ndugu yangu. Mimi nakuamini sana wewe chumvi nyingi.
Sawa sawa, mimi najua tunaheshimiana sana kaka bwana. Ngoja akafute riziki kwa njia nyingine bwana.
Haya.
Oh, funzo. Oh, funzo. Oh, funzo.
Bi blaza. Blaza saizi.
Kwa siku hizi nimekuwa blaza wako, si ndio?
Ah, kumbe shemeji wa zamani. Yaani shemeji. Jungu bwana kaniagiza. Kaniagiza ukatuwekee mzamana wa mkokoteni, maana tunataka tuhamishe vitu vya dada vya harusi. Alafu kisha kuja kuangalia pale kwenye kichochoro kile gari haiwezi kupita. Kwa hiyo tuwekee mzamana wa mkokoteni, tuhamishe vile vitu tukapeleke kwenye gari.
Hivi nyinyi ni watu wakatili kiasi gani? Kwa hiyo mmeona haitoshi, mnakuja kuniletea dharau. Niliwakosea nini mimi? Wewe pamoja na mama yako pamoja na huyo Samia. Kwa hiyo mlikuwa mjui chochote kile. Hamkuona thamani yoyote ile juu yangu. Hamkuthamini hata kidogo tu. Kidogo tu yani.
Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya.
Zai, acha uvivu, kumekucha. Shauri yako. Asubuhi. Sema, oh. Nimesema kazini narudi kesho. Kesho yenyewe imefika. Wewe changamka.
Jifunze hata kwa kuona.
Sianze mambo mengine hapa saizi.
Kuchelewa nyumbani kwako ukasema oh, Mudi umeshiriki. Zai. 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 Una gani? Yaani kuliko hata pono. Kuliko hata Zai. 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 Zai.
Eti wewe Zungu, mkoshinda kunithamini hata mimi hata kidogo tu yani.
Sema nini?
Kele wewe. Mimi najitoa, nampenda dada yako. Na unajua na mnajua jinsi gani mimi ninavyompenda Samia. Eh? Nyinyi ni wakatili sana hizi. Kwenye hili sina msaada na nini. Maswala sijui ya mkokoteni kwenda kuweka zamani. Hiyo ni never forever. Mmemwaga ugali na mwaga mboga. Kuanzia leo sitamani hata hiyo sura yako hiyo nguo kwa saa zako hizo. Kanyage mbele yangu, nitakuvunja vunja. Mpotea. Watoka hapa.
Sema nini wewe shemeji ya zamani? Wewe kavu kinoma ndo amemkosa dada yangu yani.
Wewe. Washenzi wa tabia nyinyi. Hata kujali basi hata kidogo tu.
Sasa nafanyaje? Mbona yananikuta Mudi mimi sasa? Au nimkimbie huyu? Lakini haiwezekani. Manake mhudumu hapa ananijua vizuri tu. Isitoshe kingine pia anamjua mpaka mke wangu. Japo nakujaga hapa kwa siri sana. Nikimpoza anatulia, siri anayo, ila hili ni kubwa. Mudi mimi naumbuka. Wazo la kukimbia linakuja, lakini hapana. Yaani ukizingatia huyu ni mke wa mtu na mimi ni mume wa mtu, jamani, da. Mungu kweli ameamua kunipa mtihani. Nani anapiga simu sasa? Mume wake. Hapana, sipokei. Sipokei.
Apokei simu? Mke wangu nini tena jamani? Si unajua mimi nina wivu jamani. Pokea simu. Yaani kwamba kazi yenyewe bado hajamaliza au nini? Mpaka muda huu kweli saa ngapi? Pokea basi hata simu mimi nijue. Mke wangu nimekuamini vizuri, kafanye kazi kweli. Saa hizi saa 2 yote bado hujarudi na simu upokei.
Shilingi ngapi?
2000 maana yake huku mbali huku, yaani mbali kweli kweli.
2000 kaka, umenitoa sehemu ndogo tu, 2000 au buku?
Wewe nini dada unapenda kulialia? Wewe mdada umependeza upo kama yondo sister, unashinda kuelewa bana 2000 mimi ndo naanza maisha bana, naanza kazi.
Kakaangu mimi najua buku, nayo buku tu hapa.
Lete hilo buku.
Shika.
Na pia ndo kwa bwana wake huyu, anaenda kukopwa yule. Yule anaweza akarudi asiwe na shilingi 10 nyekundu mjinga yule. Sehemu ya 2000 hapa, sehemu ya buku. Sehemu ya buku pikipiki ya baba yako, mafuta yamepanda bei. Biashara ngumu hii. Tangu asubuhi na 3000.
Angu anampigie chumvi.
Chumvi atakuwa anaelewa vizuri muda wake wa kutoka ni saa ngapi, au atakuwa na connection ya yule aliyempa kazi.
Nani tena? Ah, Mezai. We. Halafu tangu nilipoamka sijampigia simu Zai kwamba amerudi au mavipi. Unaweza ukapokea ukasikia tu, oya, yuko wapi huyo? Wewe sema umempeleka kazini, mbona mpaka sasa hajarudi? Alafu mwisho wa siku kumbe labda aliongea na mke wake akamwambia hakuna, mimi nikisharudi sina nini. Nitashtukiwa hapo. 50,000 nitokea puani. Yaani mkatia akiniambia wewe vipi bwana, naambia ilijikata nilipokuwa naendesha pikipiki.
He. We, mbona kama kanikatia Chumvi mwenyewe?
Okay, Zai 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 Zai. 50,000 sitokee puani Zai.
Sasa nafanyaje? Nitakuwa humu ndani mpaka saa ngapi? Wacha niwe na maamuzi ya kiume. Chumvi, chumvi nyingi, chumvi nyingi. Hili jina linakuja. Ah, nilimtumia hela.
Pokea simu, pokea simu. Zai, pokea simu. Pokea simu Zai.
Wacha nipokee. Halo.
Eh, halo. Oya, wewe mwanamke yuko wapi wewe rafiki yangu wewe mume wake ananipigia simu tangu muda mrefu yani. Namkatia katia simu tu. Kanipigia simu tena sasa hivi hapa na nimemkatia tena mara nyingine. Yuko wapi wewe? Mpe simu kwanza niongee naye.
Ah, oya. Kuna matatizo.
Eh?
Kuna matatizo.
Shida gani wewe baba?
Cha msingi fanya hivi. Njoo Kilungule. Ukifika Kilungule ulizia guest inaitwa Segera.
Ah, haya nakuja napajua, haya nakuja.
Fanya hivyo.
Shida gani jamani? Shida gani? Mbona nataka kuweka leo juu hao? Na atatoa hela mafuta. Nikienda kweli nikichoma mafuta, hela mafuta atanigea. Niletee ujinga bwana.
Yaani sasa hivi mtoto anacheza.
Mm.
Anacheza. Ila anapenda udongo huyo. Kama katokea machimbo. Mpaka yule muuza genge yule kanizoea. Maana ananiuliza, Maina, kwani unajenga nini? Maana kila siku unakuja kununua udongo. Namwambia ungejua wewe usingesema hivyo kabisa. Yaani napenda sana udongo. Udongo nakula sana sasa hivi. Udongo, maembe mabichi. Kwa peke yangu hapa najifungia. Na yakata kata na yakata kata, natia chumvi, natia pilipili kidogo. Basi ndani ya nafsi yangu hapa, yaani sijui naona nakula nini. Yaani najisikia amani sana.
Hapo ndo ninapoamini kweli binadamu tumeumbwa kwa udongo. Maana wajawazito wengi sana wanatumia udongo. Yaani wanakula sana udongo. Inawezekana jaribu kuongeza viungo vingine kuviweka sawa.
Sasa bwana. Kama unanikoromea baba, kama unaniweza. Oya, mimi mwenyewe chizi kushinda wewe, usiendelee vizuri. Wewe umeniita ukasema una shida. Haya, unanifunga mlango, unanikazia kwa sababu urefu wako. Wewe vipi kaka wewe?
Nilikwambia kuna shida.
Okay.
Na unatakiwa utambue kuna shida.
Sawa, na unatakiwa uwe mpole pia.
Namuona.
Nimemuona kachoka. Na huyu kajikanyaga mwenyewe.
Ila kuna jambo kidogo nahitaji tuongee. Nataka kufahamu wewe na Mama Hamza mpoje?
Yaani ukizungumzia Mama Hamza, Mama Hamza ni udugu wangu sana. Yaani kwa pale mtaani kwetu, yaani Mama Hamza ndio shoga yangu, langu lake, lake langu. Na ndio maana hata nilivyorudi kule nilipokopo naishi, yeye amenileta hapa kuja kufanya kazi. Kuna wasichana kibao pale, lakini alinichagua mimi kwa sababu ni yaani ni rafiki yangu sana. Yaani sijui nikwambie vipi.
Ila si rafiki mwema kwako.
Kivipi?
Jana nimekutana naye. Aliniambia na maongezi na mimi. Pindi tunakutana kwenye maongezi yake alianza kukuongelea wewe. Lakini hakuwa kwenye kukuongelea kwa uzuri.
Alafu wewe baba mrefu. Ukahangaika wewe mtu kachoka mpaka sasa hivi. Oya, nipo hapa siku nyingi hapa. Amka dada, amka. Ya, ngoja kwanza. Kwa nini unaitwa nani?
Sasa kuna haja gani ya kuulizana na mimi?
Kuna haja kubwa kwa sababu huyu mimi jana aliniambia kwamba bwana, mimi kuna mwanamume mmoja mwenye pesa yake na nakukutana naye, lakini hajaniambia jina lake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maana kuuliza wewe unaitwa nani? Ili tuweze kuzungumza sasa shida gani? Labda huyu mtu kalala, unataka tulale wote wawili hapa, kama nikalale kule ulale huku, au unataka nini? Na maana kwa collab mimi naziweza.
Mimi naitwa Mudi.
Ah, bwana Mohamed. Haya shida gani?
Huyo rafiki yako alipolala hapo alipo amefariki.
We Yesu! Shabash.
Yeah. I mean, ameniambia wewe ni mdanganyi.
Ah, jamani hapana, hapana. Mama Hamza hawezi kusema hivyo.
Na bado haitoshi, akanambia na hisia na mimi za kimapenzi.
Ah.
Bwana ya utajua mwenyewe, umemkubalia hujamkubalia utajua mwenyewe. Ah, vipi unakuja hapa hewe unaniambiaje? Kwa hiyo unataka nifanyie? Eh?
Shoga yangu, mimi najua utafurahia jambo umekasirika. Sasa umekasirika nini eh?
Mimi sijakasirika. Ila tu kutokana na ulivyoniambia kwamba sasa hivi hautaki ndoa, umechukia ndoa, eh? Kwa hiyo kupeka kule kwenye kazi shoga yangu, tena ushapata bwana, ushakubali. Utajua mwenyewe.
Aha. Sasa naanza kupata jibu. Na ndio maana hata ile siku nilikoomba ruksa kuwa naenda kumtembelea Mama Hamza, nilijaribu kumuelezea kuhusu haya mahusiano yetu. Kwa kweli Mama Hamza hajazipokea hizi taarifa vizuri kabisa. Yaani tofauti na mimi nilivyofikiria. Nitegemea yeye ni rafiki yangu atafurahi, lakini hakufurahi kabisa. Sasa hapo ndo naanza kupata jibu. Da, kweli rafiki sio ndugu.
Yeah. Inakubidi uwe makini naye sana na uanze kutengana naye kitaratibu, sababu si rafiki mwema kwako. Na pia naona kama kunaweza kutokea changamoto kwetu. Nafikiri hapa tuame, tutoke nje ya hapa. Naona pindi endapo tukiama hapa, tukiwa mbali na hii eneo, vitu vingi sana vitatuepuka na tutaishi kwa amani.
Itakuwa vizuri sana, ila nakuomba Chendo, nakuomba sana. Usije ukaamini haya maneno, usije ukaniacha kwenye hali hii. Nitajiona nina mikosi. Nakuomba, yani usije ukaamini kabisa haya maneno, usije ukaniacha.
Hapana, siwezi kukuacha, na ndio maana nikashauri tutoke nje ya ile eneo.
Oh, see my God. Wewe bwana Muhammad. Sasa kama amefariki unaniita nini ungezi? Kama kafariki mimi nahusiana na vipi mpaka unaniita huko? Nakuuliza hivi. Kwa nini umeniita vipi ungezi?
Ah, tulia. Hili ni tatizo.
Najua.
Hili ni tatizo.
Najua.
Kama hili ni tatizo maana yake nimekuita tujadili pamoja tunafanyaje.
Wenye maiti hakuna majadiliano. Wewe ndio uliyekula usiku kucha, sijui akafariki muda gani. Umeelewa vizuri? Mbona wakati wa raha yako hujaniambia unajua kujadiliana hapa tunapataje raha wote pamoja? Umepata peke yako, kafariki unaambia mimi ujadiliana na mimi, unajadiliana na mimi vipi? Sikia bwana. Kama amefariki na gesti mlikuwa wote wawili mmelala wawili, umeelewa vizuri? Na kitu ambacho kinaniuma zaidi, mume wake huyu anajua kabisa kwamba kaenda kazini na mimi ndo connector hiyo kazi. Cha kukifanya bwana Mohamed, mimi naenda kutoa taarifa polisi ili kutokana na matatizo hayo mimi yaepuke. Mume wake akisema vipi, na akapata kimada mwenyewe torutoru alafu kafa kiolela olela. Mimi sitaki kufungwa wewe.
Wewe.
Nini?
Wewe.
Ya.
Wewe. Tulia. Wewe unakwenda polisi sasa hivi?
Oye, nakwambia naenda kupeleka polisi. Siwezi kukubali mimi nikakaa hapa ndani, alafu wewe ndio umemkotoa kishingo chake. Kafa. Umeelewa?
Alikwambia mimi nimeua nani?
Wewe umeua kwa sababu gani? Kama hujaua ndani mlikuwa wangapi? Wewe kama umeweza kumuua yule binti pale, inaonekana moja kwa moja hata mimi unaweza kuja kujua huko ndani. Unaelewa? Hatuna usela, hatuna ushikaji. Sikujui unijui, unaelewa? Brother, wewe utoro utakukia kichwa baba.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa.